We go. Wanamwita Bless for Sure Movies Entertainment Presents.
Shikilia bode nyumba.
Hii ni kutoka pale Dodoma mjini.
Gumba ili bebebe ni shugulia nini chu.
Karibu jipatie movie mpya kila siku, single movie kali, series mpya, season movie mwendelezo kila wiki, katuni za watoto na kadhalika.
Lamba tara kajani nasari na mimi ni achali na kupatia donda shatuliza kimwali tulia dia nipe nipokuwa na
Anapatikana Sango Street, barabara ya kwenda Majengo
vikoza nikupe taratibu
na ile njia panda ya kuelekea Kinyonga Street.
vya kutosha.
Wote mnakaribishwa.
Sukari,
Naam.
nampatia sugar sukari,
Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0746 40 24 65 au 0675 77 88 mwisho 31
Dala ai nipezaga
kwa kujipatia vigongo vikali kutoka kwa DJ wakali, pia kutoka MCB Misifa Presents ndani ya Dodoma mjini
kwenda mashoti bila kosi nazichanga zima nasi na noti kwenda makoti ayo ayo.
ndiko anakuweza kupatikana. Yes, here we go. Ni Misifa Ford DJ mitamboni kutoka MCB Misifa Presents. Hii hapa tena inaita IM, ni katika episode ya 5. Ni matatizo kidogo ya nguvu za umeme, lakini hamna shida, tunaendelea pale pale tulipoweza kuishia. Hapa IM, let's go. Basi ni katika ile Cafe in Oven Coffee,
그래서
sehemu ya kuuzia kahawa. Walikutana watu watatu akiwemo
애 하나가 알았다고.
어.
boyfriend wa Anne ambaye ni Joel pamoja na brother huu hapa.
아, 그래서 애니
Wakawa wanazungumzia swala la Anne. Akamwambia vipi kuhusu Anne?
들어가서 안 나오네.
아니 그러니까 지금 그게 중요한 게 아니잖아.
Hajatoka nje leo siku nzima. Oya wewe achana nayo. Na mimi alipanic.
내가 가볼게.
Masuala ya kumzungumzia Anne hataki kabisa. Baada ya jamaa kumwambia binti awe makini kuhusu yule binti, kwa sababu anaonekana ni hatari, ni roboti. Lakini jamaa hakutaka kuelewa. Aliondoka na akarudi nyumbani. Anajua kabisa huyu ni roboti lakini sio mtu wa hatari kweli. Yeye mwenyewe kamuona. Alikuwa anamuogopa bure. Sasa anakuja kumgongea binti katika chumba chake hichi.
야,
Anakuja kumgongea katika hii room yake anapokuwa analala.
믿어.
Binti Anne
오빠도 이해해.
anamuita.
야, 근데 뭐야, 그 생각지도 못했던 거야.
Anajisemea mwenyewe, lakini usiweze kunichukia kwa sababu mimi nimeshagundua wewe ni kama binadamu tu.
어, 말이야. 아직 안
Japokuwa wewe ni Android, umetengenezwa kwa mfumo Android, lakini una homoni kama binadamu.
될 수도 있.
Kwa hiyo nimeshakuelewa ni nini ambacho ulikuwa unakimaanisha, na mimi nilikuwa nakuogopa bure. Kwa hiyo naomba tu nisamehe.
야,
Hakukuwa na majibu. Ikabidi akae sasa, aketi pale pale mlangoni. Alijiuliza sana.
나도 처음엔 얼마나 당황했는지
Mara kwanza kabisa nilivyokuona, kuna kitu kaitokea.
기도 했고.
Kiukweli nilikuogopa na pia nilikuchukia.
근데
Lakini kwa sasa unaona mwenyewe.
지금은 말이다.
Unaona kabisa sikuogopi na wala sikuchukie.
친구 같긴 하네.
Ila mbona kama ukichao nini?
너가 막 나 보면 기분이 되게 이상하네.
Ulikuwa unaniogopa mimi. Lakini sasa na mimi nilikuwa nikiogopa na kuhofia ninapokuona.
널 보면은 되게 이상.
Mara kisikia kashtuka, nini? Kaambiwa unafanya nini hapo? Kaambia wewe.
여기서 뭐하?
Unafanya nini hapo?
넌 왜 저기서?
Wewe umekujaje hapo?
산책하고 왔는데.
Na tulikuwa katika chumba chako. Kaambia nitoka nje kwenda kupunga punga upepo na nini?
어,
Mimi nilikuwa nagonga sana, nagongea kabisa katika mlango wako.
아,
Ambia sasa hivi nahitaji kuingia katika chumba changu. Kwa hiyo nilikuwa nje kidogo. Kwa hiyo unaweza ukanipisha mimi niingie hapo. Nini?
나 방에.
Nataka kuingia chumbani kwangu.
어 그래 들어.
Sawa sawa. Ingia. Waweza kwenda, waweza kuingia. Ambia uichajishe na ijae kabisa upya. Yeye anajua kabisa binti atumia beti. Sasa alimuhimiza tuna kumsisitizia kuachajishe iwe full. Ambia umesikia lakini?
심장이 쿵쾅.
Ila moyo wangu umeenda mbio ese.
쪽팔려.
Nini sasa? Ila okay, tuache hiyo. Kuja shuleni sasa Ambapo alionekana binti pamoja na Ana ambaye pia ni mwalimu wake, lakini pia ni sister yake kwa upande wa nyumbani, ni sister yake, yani dada yake.
된다니까. 지은이 만.
Akamwambia usijali sana kuhusu Jion kwa sababu nimeshaongea naye na kaelewa.
내가 할게.
Akamwambia usijali sana kuhusu hilo dada, mimi niko vizuri. Akajua kabisa yes, huyu ni binadamu sasa, ameshakuwa kama binadamu wa kawaida na amekuwa mkubwa sasa, anaelewa nini anafanya.
기도 하고.
Kwa hiyo alifurahi sana kusikia maneno ya binti kwamba asijali na Ana apotezee tu. Ehe. Klasi kabla ya mwalimu kuingia, binti alikuwa na mawazo yake sana, hayupo hapo.
애니 애니.
Akaja rafiki yake yani shobokea kweli.
주말에 오빠랑 있어.
Lakini huyu mwingine leo ashagundua siri ya binti. Akamsalimia hai, kimya.
뭐냐 니네 어색.
Ambia nyinyi nini, kuna kitu, yani kuna kitu gani kinaendelea kati yenu nyie? Au mlipigana? Mwalimu akaja ikabidi kuvunga. Si. Lakini mwalimu kuja kuingia akaangalia hawa wawili bado kuna tofauti. Hawajapatana bado. Shughuli ipo. I see. Basi binti anamuita Jion akaamua kuja kuketi katika viunga moja kati ya viunga vya maua, bustani ya maua shuleni hapa. Kaja kutulia kule fresh. Hataki mazoea sasa hivi sasa. Da. Ashamuogopesha sana binti anaitwa Anne. Akamwambia Jion, akamwambia ondoka, sitaki kuongea na wewe.
거기서 얘기해. 어.
Da.
미안해.
Ambia samani sana.
뭐가?
Samani ya nini? Kuhusu nini?
그냥
Kwa sababu nilifanya kitu ambacho sio kizuri kwa upande wako
내가 이.
na pia nilikutishia, kwa hiyo ukaogopa.
어.
Ndio, uliniogopesha sana.
아니야.
Hapana.
아니야, 나는.
Yaani mimi usije, yaani usinisogelee karibu. Usije kabisa. Ule mwenzake akawa anatoka. Shangaa, wale nini tena? Ina maana kugombana kwenyewe ndo huko. Basi ikabidi kusogea kuja kuangalia nini kinaendelea.
너 싫어! 무서워!
Uliniogopesha sana. Ondoka mbali na mimi, niache.
너 뭐야?
Nakuchukia. Nitakupiga. Anajua kumpiga. Binti basi hakutaka tu mazoea.
애니!
Alikimbia pia. Ambia Ane, wewe nini? Umemfanyaje?
애니?
Hivyo wewe ni kichaa.
애!
Umefanyaje Ane?
애니.
Mwalimu anapishana na Ane, anakimbia na sepa. Nini? Akakuja kuangalia hivi. Akajua basi wamekorofishana tena.
은우야.
Wakati huo huo anaitwa na shemeji nani, rafiki yake. Wakaenda kwenye ile kofi pale kupata kahawa kidogo, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanafanya kazi na babake katika kampuni moja ya sayansi. Kwa anajua mambo sana mengi mno kuhusu roboti.
아.
Kaja kuongea hapa. Wakaja kuzungumzia masuala ya Ana. Akamwambia samahani, sijakwambia wewe kabla. Hamna, usijali. Pia nakuamini.
애니는?
Kwa hiyo Ana anaendeleaje? Sasa hivi kaenda shule na yuko sawa.
뭐야, 아마.
Yupo na mwalimu wake pia ambaye ni dada yetu. Pale pale simu.
어, 누나.
Ndio unaona ameondoka, ni hajulikani alipokwenda mpaka sasa.
애니가 사라졌.
Akamwambia nini? Kimbembe. Basi ikawa meeting pale.
찾아보자.
Wamekutana wote wale wanafunzi wawili. Mr.
순 없잖아.
Kansang Kem pamoja na dada nao
가방. 가방. 금방.
na huyu brother huu, wote ni kudiscuss juu ya kuondoka kwa binti. Ambia waligombana kidogo na akaondoka, hajulikani mpaka sasa hivi alipo.
응.
Nini kimetokea kuhusu beti yake kuisha chaji? Anaweza likaisha afu ipo katika maeneo ya hatari, hatujui yuko wapi. Akaambia huyu beti yake likiisha ni kama binadamu, anachoka tu, unaua kama binadamu wengine.
지는 거지.
Jamaa alitaka kujua jinsi gani huyu brother huyu sasa, huyu beti likiisha linakuwaje?
어린 꿈!
Anakuwa akachoka, anakuwa kama binadamu wa kawaida.
와.
Kaambia anajua alipo. Wapi nini?
뭐가?
Kwenye ndoto niliona. Uliona nini?
어두웠고
Kama gizani gizani hivi, sehemu fulani hivi ya ajabu ajabu.
길이었는데
Ila tunaweza kwenda kumfuatilia hapo.
나 뭐 생각나는 데 있어?
Jion, unajua chochote?
우리 땡땡이 줬던.
Hapana.
오락실 골목?
Alikuwa darasani na anasema alikuwa akichajisha.
학교 거기?
Kwa hiyo itakuwa begi lake lipo darasani na pia beti yake ipo darasani. Wameliacha. Sasa yeye kaondoka kama yeye. Na vipi kuhusu chaji ikiisha? Akamwambia wewe na kwa sababu yako. Akamwambia hapana.
왜? 너
Kwa nini hutaki kuelewa?
아니 로봇이라.
Huyu ni roboti bwana.
그게 뭐 어때서?
Kwa hiyo kama roboti. Kwa hiyo nini? Nini? Ana atabaki kuwa rafiki yetu.
거잖아.
Haijalishi ni roboti, haijalishi ni nani, haijalishi ni Android. Atabaki kuwa rafiki yetu. Maamuzi ya binti mmoja huyo, rafiki yake na kina Jiun. Huyu kafikiria sana, lakini mbona hata kama roboti, mbona kama binadamu, hakuna chochote kibaya kinachotokea. Ngoja tu tuwe naye urafiki. Lakini binti anakimbia sana. Wakati huo kumbuka anawindwa, anawindwa mno. Sei Belenge. Inafika kipindi beti inaisha chaji na anachoka na kuwa kama binadamu wengine. Sasa hapo ni beti ilikuwa inakaribia kuisha. Yule anayemtafutaga akamwita ID number 1. Huyu hapo mzee. Kafika. Binti akakata moto. Beti imeisha chaji. Yako na leo nachukua kiulaini na beba tu. Yeah. Ambia acha. Anasikia acha. Nani tena? Mr. Hu amefika.
꼬마야, 네가 끼어.
Zile zile za kwenye ndoto. Na anazotaga ni za kweli sasa. Zimempeleka hadi maeneo alipo. Aliambiwa usiingie biashara isiyo kuhusu, kaingia akapewa mbata moja. Acha. Nani? Binti yane huyo. Mwalimu.
시원아!
Yeon. Watu wanaita. Au tusaidieni jamaa. Tusaidieni jamaa, kona haja au sasa. Haja tu. Kutokana na watu wengi hakufanya chochote, akaondoka. Kwa sababu aliongezeka watu. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari angekuwa binti peke yake. Wakaja wakuta Anne katika mazingira ambayo sio, hali yake sio nzuri kikweli.
들려?
Ambia unatusikia sisi?
괜찮아. 어머,
Basi hadi yule mwingine aliboeka, hakujisikia vizuri.
내가
Huyu Jion akaona nimefanya kitu ambacho sio, kiweza ikawa hatari kwa Anne.
보자.
Basi moja kwa moja wakarudi class shuleni. Binti amekaa class peke yake leo. Anne kamkuta. Siwaongeleshani. Sasa nani wa kwanza kumuongelesha mwenzake hapo? Kimya. Wewe piga kulu, mimi nafanya yangu. Au sio? Yaani pita kulia, mimi pite kushoto, kila mtu zake. Lakini alimuita Jion. Binti kabweka. Na kaondoka kabisa, taki mazoea. Lakini sio hivyo. Binti ashajua kabisa amekosea. Kilichotokea, aliamua kufanya kitu kwa ajili ya kurudi tu kwa Anne, kwa sababu alikuwa ana act kama amechukia. Kwa hiyo angerudi kwenye furaha ghafla moja kwa moja angeonekana mnafiki. Kwa hiyo akatumia akili moja hivi. Katika sanduku la vitu ambavyo waga wanaweka hapa chef, yani waliweka kitu fulani kwa Anne ambacho huwa anapenda sana. Pia wakamwandikia na ujumbe pale. Hivyo hapo juisi za mengo hizo za machungwa, orange, kumeandikwa samahani, nisamehe. Bwana, ni ujumbe alikuwa ameandika jioni kwa sababu ya kuomba msamaha Anne. Nini kinakwenda kujiri? Nini kinakwenda kutokea baada ya kuomba msamaha? Je, yeye atakubali kuwa rafiki yake? Atarudi tena kwenye urafiki na Jeon? Hayo yote ni katika episode ya 6. Tukutane huko.
야, 빨리 빨리 빨리.
Basi kuna kipande kidogo tunaonyeshwa hapa
아, 미친냐. 4번 지가 쳐.
ambapo walikuwa wanapanga panga na rafiki yake kwa ajili ya kuandaa mazingira sasa ya kwenda kurudiana na Anne kwa upande wa Jeon, kwenda kuomba msamaha.
야, 엄마. 때문에 잠깐만.
Wakawa wanaweka vitu ambavyo anapenda kuvishika lakini hatumii, vitu vizuri vinavyomvutiaga.
안 나가 있어.
Kaambia utakwenda nje, mimi nitakaa hapa nitajificha, afu utaenda darasani. Tunamcheza mchezo.
Akija kuona tu ujumbe hapa atagundua. Basi akamwambia anakuja, anakuja, wakajificha. Mwingine akaenda darasani. Basi ndicho kilichotokea. Mwisho katika episode ya 5, tukutane episode ya 6.